Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Katibu msomi.
Yes, Jeremia Jeremia. Yanga ina wasomi kaka.
Kwa hiyo katibu msomi, hivi tawi lako linaitwaje tawi hili?
Tawi ni wakali wa Vingunguti, watoto wa mjini, watoto wa Vingunguti. Matajiri watoto.
Kwa nini matajiri watoto? Wakati unajua kitajiri kijana ni mmoja tu hapo, Mo Dewji.
Sisi ni matajiri watoto, sio matajiri vijana. Yaani ni kwamba tawi letu from day one linaanzishwa. Yaani kwamba ni tawi ambalo limesimama katika misingi, na ukimwambia mwanachama bwana kuna 1 2 3, basi yupo tayari kujitolea kwa ajili ya Young Africans. Sasa tukajiita matajiri watoto.
Tuachane na kwamba matajiri watoto. Leo mna mtanange mgumu kabisa. Nazungumzia mchezo kati yenu na Mamelodi Sundowns South Africa. Kwanza hii siku ya leo toka imeanza asubuhi, wewe unavyoona ushindi upo kweli?
Asante. Siku ya leo naona ni siku moja yenye furaha sana. Kwa sababu siku ya leo kwanza hali ya hewa imepoa, hali ya hewa iko safi, hali ya hewa iko safi. Ukikutana na mtu yoyote wa Yanga hana mashaka, hana mapepe. Mechi tunakwenda kuimaliza Afrika ya Kusini leo hii. Kama ulivyoona wachezaji wamesafiri na timu, benchi la ufundi limesafiri na timu, pia rais amekwenda kwa motivate wachezaji. Ulimsikia Stephane Aziz Ki anachokisema? Ikitokea leo mchezaji anafunga goli nampa milioni 1.
Kwa hii kauli ya Aziz Ki unahisi inaenda kuamsha ile hamasa kwa wachezaji, ama ndio inaonekana kwamba kwa dharau wachezaji kwamba hawana hela, yeye aonekane ndo anazo zaidi?
Hapana. Yaani ile ni motivation. Unapotaka kummotivate mtu na wewe unamotivatika pia. Kwa hiyo maana Aziz Ki leo yeye akifunga goli anatoa milioni 1 upande wa kushoto, anaingiza upande wa kulia. Anamsubiria mwingine, akishinda anatoa anampa. Kwa maana leo ni kutembeza hela tu. Na rais kasema wakimaliza pale atakayefunga goli kuna milioni 100.
Rais nani huyo?
Engineer Hersi Said.
Okay, nikajua Mama Samia.
Hapana.
Mama Samia hajatoa chochote kwenu bado?
Ama Mama Samia tunamshukuru kwa sababu Mama Samia bwana anawekeza sana katika michezo. Yaani hajatusahau watu wa michezo. Tumemwomba mashabiki waende, ameweza. Msimu uliopita aliweza kutupa ndege tukaenda mpaka Algeria. Yaani that's why Mama Samia apewe maua yake. Ana support sana mpira wa Tanzania.
Hapo unaposema anasupport sana mpira wa Tanzania na umetaja mashabiki kwenda, lakini pia ndege. Mtaani yanazungumzwa sana kwamba mama anaonekana akisaidia sana upande wa Yanga na sio majirani. Hebu hili kwanza tutoe ufafanuzi
Kaka, Misri mbali.
kwamba kwa hiyo hawezi kusaidia wanaoenda mbali.
Misri mbali. Hapa hakuna basi ambalo linaweza likatembea kutoka Tanzania kwenda Misri kaka. Hakuna.
Kumbe
Hakuna. Kwa maana mama ametoa gari waende mashabiki. Hajatoa ndege. Angetoa ndege that's why ungeweza kulalamika. Ila wanalalamika kwa sababu wana chuki binafsi. Wengine wanaongea wazi wazi mpaka fulani kaenda, mpaka fulani. Na kwanza sharti la kwanza ili uende inabidi uwe na passport. Ina maana wamekwenda watu wenye uwezo, watu walishajilipia watu 30. Walishajilipia laki sita sita. Walishajilipia kabla ya rais kwenda kupeleka maombi kwa uongozi.
lakini ndege pia ingeweza kufika Misri.
Sawa, ndege inafika Misri, lakini hizi ni pesa za ambazo tunaweza tukazitumia zisilete athari kubwa kwa wananchi. Tunatumia kidogo tunabakisha kingi. Kuna barabara tutengeneze, kuna madaraja. That's why iko hivyo.
Lakini hapo mwanzo umesema wewe mwaka jana mlipewa ndege. Nyie mlipewa, wenzenu hawajapewa mpaka leo. Mradi wao wanafika hizi sehemu kwa mara ya 4, nafikiri sasa ni mara 5 mfululizo.
Niambie tu Simba amefika lini finali?
Hajafika finali. Hapa sasa hizi mpo robo finali.
Alipewa ndege kwenda finali Young Africans. Anacheza finali akapewa ndege. Afike finali tuone rais akiwanyima ndege.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wakifika finali rais atawapa ndege.
Wafike finali kwanza.
Lakini wakifika robo hata nauli tu wananyimwa.
Hata nauli hatuwapi kwa sababu kama watakuwa, kama itabahatika kwenda labda Afrika Kusini au labda kwenda Zambia, kwenda Kongo, sawa, rais anaweza akawabariki basi nao wakaenda na mashabiki wao kaza wa kaza, lakini wana passport?
Kumbe hawana passport.
Passport hawana.
Sasa hao 17 ambao wameenda
Au 17 waliokwenda ni kwamba ni wale ambao wako ndani ya uongozi. Unajua Simba wanapenda kuongeza sifuri nyuma. Lakini nimeona leo kwenye peji yao wameposti wako watatu.
wapo watatu.
Benchi la ufundi na wachezaji na waliosafiri na timu wako watatu.
Da.
Naam, wako watatu. Hata wewe leo view unafikiri una smartphones, view hapo angalia wako watatu ndio sura ngeni pale. Wako watu hawa watatu. 17 au ni uongo?
Ase, hili ndio umenifumbua wewe. Turudi uwanjani sasa. Game ya kwanza imemalizika, mmeweza kutoa suluhu ya 0-0. Leo Afrika Kusini mnahitaji ushindi wowote ule pale ama draw ya magoli mmeweza kupita.
Kwa leo mimi naona sitaki suluhu. Nataka tuionyeshe Afrika, tuionyeshe dunia Young Africans ni timu ya namna gani.
Nataka tumgonge Mamelodi chuma hizo mbili, yani afe mbili nyumbani kwake, yani Mamelodi aliye machozi nyumbani kwake, alafu ni road to the final, tukutane finali.
Kinachokupa kiburi kwamba unaweza kumpiga Mamelodi mbili tena kwao hasa ni nini?
Mimi nina watu, nina wachezaji, nina benchi la ufundi, nina uongozi imara, nina uwezo wa kufanya hivyo vyote. Ndio maana nakwambia kwamba tuna uwezo wa kumpiga Mamelodi nyumbani kwake. Mamelodi anakufa chuma mbili. Tunza maneno yangu. Kama leo utabakia hapa, itakuwa vizuri tukaangalia wote mpira kama itapendeza zaidi, ili uone
Mimi nipo hapa, yani nimeshafika kwa sababu ujue Jangwani ni nyumbani eh. Kwa hiyo kama Jangwani ni nyumbani, palipo na rangi ya kijani na njano mimi najihisi kama nipo nyumbani vile. Kwa hiyo siwezi kuondoka. Mimi nipo hapa mpaka game inaisha. Lakini nataka unihakikishie kinachokupa kiburi kwamba leo Yanga anaondoka kidedea ni nini?
Asante kaka, na Djigui Diarra, na Dickson Job, na Bakari Nondo Mwamnyeto, na Ibrahim Bacca, na Maxi Mpia Nzengeli, na Pacome Zouzoua kaka, na Joyce Lomalisa Mutambala mbele, na Joe Dau Clement Mzize kaka, na Aziz Ki Stefan. Aziz Ki Stefan ndo funguo kufungua mafanikio. Kama unakumbuka msimu huu tunaingia makundi ya klabu bingwa ya Afrika, ilipewa Key Day kwamba ndo mfunguzi. Kwa hiyo maana Stefan Aziz Ki leo anakwenda kutufungulia tena njia ya kuingia nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika.
Bado mimi na mashaka kidogo. Kwa nini unafikiria Aziz Ki anaweza kufanya jambo wakati akiwa nyumbani mbele ya mashabiki wengi kabisa ambao walijaa uwanja ule wakazidi mpaka idadi ambayo uwanja una uwezo wa kuichukua? Yaani siku ile uwanja ulilemewa mpaka tukawa tunakosa hewa mle ndani. Bado alishindwa kufanya chochote.
Unajua siku ile Aziz Ki kwanza alimkosa pacha wake. Aziz Ki alimkosa El Professor Pacome Zouzoua, mtu mwenye mpira wake. Kwa hiyo ina maana kile kilichopelekea Aziz Ki kidogo kuwa slow, kwamba Pacome yuko wapi, kila akiangalia na Pacome simuoni, na Pacome hakuwa majeruhi, ila tu ilikuwa ni technique ya coach kwamba bwana huyu Mamelodi tukamwadhibu kwao, tusimwadhibu hapa. Hapa tucheze naye tu mpira, tuonyeshe show, tukamwadhibu kwao. Kwa hiyo leo pacha wake yupo El Professor Pacome Zouzoua. Utaona mpira mzuri, utaona Stefan Aziz Ki akiscore. Tena sio mara moja, hata kurudi kambani mara mbili.
Bwana, hivi umeingia ingia mtandaoni siku ya leo?
Mtandao leo nimetembelea.
Kitu gani hasa kikubwa ambacho umeona kikiwa kina trend huko?
Kitu kikubwa kilichokuwa kina trend kwa siku ya leo wapi, labda katika
Chochote tu nataka nianze na chochote ulichokiona wewe, kisha nitakuja na kile ambacho nimekiona mimi.
chochote ambacho kimetrendi kwa siku ya leo. Vimetrendi vingi. Unajua cha kwanza ni kwamba kimetrendi kuonekana Khalid Aucho akifanya mazoezi na Young Africans. Pia kingine kilichotrendi kwa siku ya leo kwamba nimemuona hao wa upande wa pili hawa, kuna jamaa alienda kuwatembelea wao wakasema
Hapo hapo upande wa pili huo. Hivi ile kwanza ulivyoiona pap umeipokeaje?
mimi nimeipokea kawaida kwa sababu wa jamaa wameshazoea. Yaani kwamba mtu hata akienda tu kufanya nao interview wameshasema wameshamsajili. Alikuja Sinza Manzoki wakasema wameshamsajili na huyu ni mwanachama wa Simba Sports, lazima aje kucheza Simba Sports. Kilichokuja kutokea ameenda ligi ya Uchina, hata kuonekana hakuonekana. Kwa Fiston Kalala Mayele kwanza hawezi kuja kuchezea Simba Sports Club. Haliwezekani.
Kwa nini unafikiria kwamba hawezi kuja kuchezea Simba Sports Club?
Hawezi akaja huku, yani kwamba ameshapiga one step ahead alafu arudi nyuma.
Na unafikiria labda kwa nini ameamua kwenda kuwatembelea kule?
Ameenda kuwatembelea kwa sababu alijifeel yuko nyumbani. Simba amecheza NBC Premier League, Young Africa amecheza NBC Premier League na ameshawakanda sana, kwa akaenda kwa sabai watani, mpo? Jamaa zangu mpo jamani, mko vizuri, mko salama. Na wao hapo hapo wakatengeneza ma interview kwamba tupo na nani, wanapost mpaka kwenye page ya club. Yaani wanarudia mambo yao yale yale ya uhuni uhuni na uongo uongo. Tumuone huyo Mayele mmemvalisha jezi ya Simba, amecheza Simba Sports Club, ndio mposti kwenye page yenu. Mnakwenda kuposti mazungumzo tu, mnaposti kwenye page kwamba Mayele ameshakuja Simba. Baadaye mtawaeleza nini wanachama wenu na mashabiki?
Labda ni kutokana na kwamba wanaamini kwamba labda yani ule ukaribu naye endelea kutengeneza saizi ndio inakuwa rahisi hata kuweza kumshawishi kurudi kwa.
Hapana, Mayele hawezi kwenda kuchezea Simba. Yaani kama Mayele atashindikanika kabisa, atarudi Young Africa nyumbani. Ata feel at home, atarudi nyumbani. It is better to be home. Hamna kitu kingine.
Alikuwa analalamika kwamba huko walau mnamwekea majini. Hili je?
Hapana, hakuna majini Young Africans.
Na moja ya kitu pia ambacho jana amezungumza wakati anaongea na Ahmed Ally ni kwamba majini yametoka.
Hapana. Majini yametoka kwa Mediando Mwamposa.
Sijasema hivyo.
Kwa sababu tunajua anayetibu majini ni Mwamposa. Na Young Africans hakuna majini na hakuna, yani mpira hauna uchawi. Mpira hauna uchawi. Football ni mchezo wa uwezo. Una uwezo utapata matokeo, huna uwezo utaadhibiwa. Na mwenye uwezo ataonyesha uwezo wake.
Turudi mtani ili aweze kupita pale, unahisi kitu gani hasa kinamfaa afanye siku ya leo?
Akamfunga Al Ahly nyumbani kwake.
Sasa namna gani anaweza kumfunga Al Ahly ikiwa nyumbani aliweza kufunga?
Ndio maana anasemaje mechi ilishaisha. Kama unakumbuka maneno ya kocha wa Misri wa Al Ahly, alisema nimekuja kumaliza mechi Benjamin William Mkapa, na kweli mechi ilishaisha. Na alipopata goli lake moja akacheza mchezo mzuri, tukauona akamaliza. Yani mchezo umeshaisha. Leo tunasema ni fagilia uwanja, lakini shughuli imeshaisha.
Kwa hiyo hata umtakii heri ndugu yako, jirani yako, pacha wako wa Kariakoo.
Mtani lolote baya limkute.
Mbona yani unaongea kwa kujiamini sana kumtakia mabaya mwenzio?
Mtani unajua ana maneno ya mabaya sana. Yaani mtani akiona Young Africa inafanya vizuri anaona haiwezekaniki. Tulicheza fainali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita. Wakasema na wao wamecheza mwaka 1990. Ukija kuangalia maktaba kilichoandikwa kwamba kombe la Confederation Cup lilianza mwaka 93. Ila tu kuona kwamba Young hawezi kufanya, akasema naye kalicheza. Alicheza kombe la Hedex, akasema amecheza kombe la Confederation Cup. Kwa hiyo tulimradi kujipa ukubwa ambao hastahili. Kwa hiyo mtani lolote baya limkute.
Bwana, hauogopi kwamba tumeambiwa tuwe na solidarity, walau tuwe na uzalendo, tuweze kushabikia timu zote?
Solidarity, I have a solidarity, but sio kwa Simba Sports Club.
Kwa nani?
Kwa Young Africans na timu nyingine. Azam wangekopo ningeweka solidarity.
Bwana, kila la heri sana.
Asante kaka.